Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2025.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kasi mpya miradi mikubwa yaja, ni ahadi ya Samia miaka 5. Barabara ya mzunguko kilomita 82 kujengwa Tabora, pia taa za barabarani 2500, madaraja 133. Nchimbi asema nguvu kuelekezwa utalii mifugo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mpina arejesha fomu leo kuwania urais, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi ataja vipaumbele vyake kuzindua kampeni leo, habari katika ukurasa wa 3. TBA kuadimua kwenye nyumba watumishi wa umma 167, habari katika ukurasa wa 7. Wanaotuhumu serikali mtandaoni wanajitengenezea jinai, habari katika ukurasa wa 2. Upotevu wa umeme upungua nchini, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi ya habari. Picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na askofu mkuu wa jimbo kuu Tabora Kardinali Protas Rugambwa na askofu mkuu mstaafu wa jimbo hilo Mhashamu Paul Ruzoka Ikulu ndogo Tabora jana. Maaskofu hao walizungumza naye na kumwombea. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi Othman wanavyogawana kusaka urais Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Pemba Unguja, Dr. Mwinyi Unguja, Chama cha Mapinduzi CCM kitazindua kampeni zake za urais kisiwani Unguja, ambapo mgombea wao Dr. Hussein Ali Mwinyi ataongoza wanachama kuanza safari kusaka Ikulu kwa muhula wa pili. Othman Pemba, ACT Wazalendo wakiongozwa na mgombea urais wao Othman Masoud kitazindua kampeni zake mjini Pemba. Othman anagombea nafasi hiyo kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Mgombea alikuwa hayati Maalim Seif. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Samia ahidi kuipa hadhi Tabora, Almasi kuunda serikali ya wizara 10. Habari katika ukurasa wa 2. Wakati mgombea urais CCM Samia Suluhu Hassan akiahidi Tabora hadhi ya kihistoria, mwenzake NRA ameahidi kuunda serikali ndogo ya wizara zisizozidi 10. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Korti ya bariki faini kwa bajaji kuegesha isivyo, habari katika ukurasa wa 6. Nukuu ikisema changamoto kubwa hasa baada ya faini kushuka kutoka 30,000 hadi 10,000. Madereva wa bajaji na bodaboda wanarudia makosa yale yale waliotozwa faini. Hii inaonyesha hili la kushusha na kupakia abiria popote limekuwa sugu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Mwalimu nipo tayari kuvaa viatu vya Magufuli, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali wadau kutokomeza nishati isiyo safi kupikia nchini, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii nalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ahadi nzito CCM. Samia ahitimisha kampeni Tabora akisisitiza kuipa hadhi mpya. Nchimbi ahidi neema kwa wafugaji, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3.
Ushauri na saa kisaikolojia vyatajwa matatizo ya afya kile, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watu 29,740 wafariki dunia kwa kuchelewa matibabu kansa, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika INEC yapiga marufuku shangwe, Mpina kurejesha fomu ya urais, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika mgombea Chauma amkumbuka Dr. Magufuli, habari katika ukurasa wa 2. EALA yaanza kutatua kero mpaka na Manga, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika wananchi wafunika kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, tutajenga uchumi jumuishi, asema atafanya hivyo kuzingatia ustawi wa wananchi endapo akichaguliwa kuongoza nchi Oktoba 29 mwaka huu. Huo ndio msingi mkuu wa kauli mbiu yake ya kazi na utu. Ahidi neema ujenzi wa madaraja 133, taa za barabarani 2500 Tabora, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nchimbi afafanua mafanikio sekta ya kilimo, ufugaji, utalii, asema yamefanyika makubwa, huo ni ushahidi wa kutosha na dhamira ya kuwaletea wananchi maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Mgombea CUF Mbagala afikiria kuanzisha SACCOS, habari katika ukurasa wa 10. Ongezeko la watalii aingiza bilioni 499, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Samia aitaka UWT kutafuta kura za urais, habari katika ukurasa wa 5. CCM Zanzibar yaahidi kampeni kistaarabu, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Nalo gazeti ya Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, hamasa iendelee hadi Oktoba 29. Aeleza kuridhishwa na maelfu ya wananchi wanaojitokeza katika mikutano yake ya kampeni iliyoanza Agosti 28 hatua Kigoma kuendelea kusaka kura kupitia mikutano ya hadhara iliyoandaliwa na CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ahidi utekelezaji miradi mikubwa akichaguliwa tena Zanzibar. Ni wakati akiwasilisha makadirio ya sera pamoja na tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kipindi cha uongozi wake wa awamu ya kwanza jana. Habari katika ukurasa wa 3. Matumizi nishati safi ya kupikia yaongezeka nchini. Mhandisi Mramba asema yamefikia asilimia 20.3 kutoka asilimia 6.9 ya mwaka 2021. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa azindua kampeni ya ubunge Nachingwea. Habari katika ukurasa wa 2. Maendeleo makubwa yanakuja Morogoro Wasira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika vibe la kibingwa, wananchi wafunika Manara our surprise, Shabalala Pacome wataka show The Voice noma. Habari ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Mwanaspoti limeandika kipa Simba katikati ya mtego, habari katika kurasa za ndani. Kagame Cup leo Jumamosi ni Singida Black Stars dhidi ya KMC, mchezo unapigwa saa 10 kamili KMC Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari picha ya matukio mbalimbali katika tamasha la Yanga Day. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo ninalo mikononi mwangu, ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga yahitimisha wiki ya mwananchi na hati, Tembo Warriors kuivaa Kenya fainali ya CECAFA leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Akina Simbu haofi joto Tokyo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika Chino Kid awapa tano Simba kwa kumwamini, habari katika ukurasa wa 21. KMC tumejipanga kwa msimu mpya, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika wananchi wafunika kwa Mkapa, tamasha la klabu ya Yanga la fana, Rais Samia atoa neno, habari katika ukurasa wa 23. Alcantara arejea Barcelona, habari katika ukurasa wa 21. Habari picha inaonyesha wiki ya wananchi, mashabiki mbalimbali wa Yanga wakishangilia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na gazeti Nipashe linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa.